Yes, tukiwa hapa visiwani Zanzibar, kikosi chetu kinaendelea na mazoezi, kinaendelea na maandalizi, na hii yote ni kujiandaa kuelekea mchezo mkubwa, mchezo unaovutia zaidi katika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Sisi Simba Sports Club tutakuwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa tukimkaribisha Al Ahly. Malengo makubwa ni kuhakikisha katika huo mchezo tunafanya vizuri na kupata matokeo mazuri kama ambavyo mashabiki, wapenzi, wanachama wanatamani kuona kikosi chetu kinafanya hivyo. Hapa visiwani Zanzibar timu inaendelea na maandalizi vizuri kabisa kama ambavyo kocha mkuu General Benchika alivyokuwa anahitaji. Lakini hii leo nipo na meneja wa kikosi chetu Michael Igendia, yeye atatueleza maandalizi ya timu na mpaka sasa hivi ndani ya hizi siku 3 kiujumla mambo yote yanaendeleaje. Meneja, habari yako?
Nzuri.
Safi, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Sawa, Zanzibar ni kwa mara ya pili hii sasa mapinduzi na hii eh?
Nafikiri kila kitu imeenda vizuri. Nilifika Jumanne jioni, kufanya mazoezi ya kwanza, jana tukafanya session mbili, leo moja. Kwa hivyo nafikiri kila kitu inaenda kulingana na mipango ya mwalimu.
Ukiangalia namna ambavyo siku ya kwanza wachezaji wamefika mpaka hii leo siku ya tatu, maendeleo ya mchezaji mmoja mmoja yakoje?
Yanaenda vizuri. Wachezaji walikuwa wamepata siku chache kupumzika baada ya mechi ya Mashujaa last week. Kwa hivyo tunaona kila mchezaji ana train vizuri na fitness inaendelea kupanda.
Dhumuni la kutoka Dar kuja hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuweka hii kempu fupi mpaka sasa hivi ndani ya siku 3 tunaishi kwenye misingi yetu, malengo ambayo tulikuwa tunahitaji kuja hapa visiwani Zanzibar, bado tunaishi kwenye misingi hiyo.
Nafikiri kitu muhimu ilikuwa kwamba tukiwa hapa Zanzibar tuko na flexibility zaidi na kwa muda wa kufanya mazoezi. Tunaweza kufanya mchana, pia tunaweza kufanya usiku juu ya lights. Kwa hivyo nafikiri kila kitu inaenda according to plan, na kitu cha muhimu tunaweza kufanya mazoezi pia usiku kama tunataka. Kwa hivyo kama leo tumefanya late, jana tulifanya mapema kidogo, kwa hivyo hiyo flexibility tunayo hapa.
Una taarifa yoyote labda kutoka kwenye jopo la madaktari, labda kuna mchezaji anaumwa hayuko fiti mpaka sasa hivi?
Wachezaji wote wako salama, tuko na wachezaji 23 wamesafiri na team. Of course tuna wachezaji sita wako na timu zao za taifa, wanne na timu ya Taifa Stars, Chama na timu yake ya Zambia na Saido na timu ya Burundi. Kwa hivyo wachezaji wote wako hapa na wanaendelea na mazoezi vizuri. Kramo ndio bado anafanya program yake individual, lakini nafikiri wachezaji wote wengine wako 100%.
Maendeleo mpaka hivi sasa, mpaka tulipofikia hapa sasa, kiapo vizuri kabisa.
Kila kitu yanaenda vizuri. Nafikiri wachezaji wako in good spirits, pia kwa camp pamoja. Tuko na time ya kutosha kufanya kazi na kila mmoja, kufanya tu kazi pamoja na kuspend time together. Kwa hivyo nafikiri pia in terms of team building na morale ndani ya team ni muhimu sana.
Ratiba pengine kwenye hizi siku ambazo zimebakia kama inawezekana kufahamika.
Nafikiri tutakuwa tukifanya mazoezi, kuna siku tutafanya mbili, kuna siku tutafanya moja, hiyo inalingana na mwalimu na venye anapanga programu yake. Lakini kila siku tutakuwa tukifanya minimum of one session, alafu labda tutakuwa na friendly match, lakini bado sijui kama imekuwa confirmed, lakini kuna possibility Jumapili tutacheza friendly match, alafu Jumatatu recovery, alafu Jumanne tunapanga kurudi Dar es Salaam tena.
Meneja, niseme asante, hata nashukuru sana.
Asante.
Shukran sana meneja. Okay, asante.
Asante.
Huyu ni meneja wa kikosi chetu Michael Igendia, yeye akitueleza mambo muhimu na mambo ya msingi ambayo pengine wapenzi, mashabiki, wanachama wa Simba Sports Club tulikuwa tunafahamu au pengine tulikuwa tufahamu na pengine tulikuwa tunatamani kuyajua na kuyasikia. Nadhani sasa tumesikia kutoka hapa visiwani Zanzibar.